Kulikuwa na changamoto ndogo leo, wafanyabiashara wa hapa kwenye stendi ya Moshi walifunga maduka kwa masaa kama mawili au limoja, lakini changamoto yao ilikuwa ni ndogo, na sisi kama serikali tumeweza kutenga muda na kuja kuwatembelea, kuwasikiliza. Tumefanya kikao kizuri na mazungumzo yameenda vizuri, na tayari mpaka sasa ninapoongea wamefungua maduka yao. Walikuwa na changamoto ya kodi, wakiomba serikali iweze kuwapunguzia kodi, lakini baada ya kuwapa elimu, kuwafahamisha kwamba kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha huu umeshapita, basi mchakato huu tutauangalia mwakani, na wenyewe wameridhika, wamekubali kufungua maduka yao. Kwa hiyo hakuna taharuki wala hakuna jambo ambalo ni kubwa la kushangaza, isipokuwa tu ilikuwa ni sintofahamu kwa wafanyabiashara wa stendi kutaka kujua kwamba serikali inaweza kuwasaidiaje katika kupunguza kodi ya pango katika hapa stendi. Na swala la kupunguza kodi ya pango ni swala la kisheria, kwa hiyo ni lazima lipite kwenye vikao mbalimbali vya manispaa, lipite kwenye CMT, lipite kwenye baraza la madiwani. Then baada ya hapo sasa ndo tunazosema mchakato ile ya kisheria imeweza kufuatwa. Kwa hiyo tunapozungumzia mwaka ujao wa fedha, maana yake mchakato huu tutakuwa na room au loophole ya kuangalia kama kuna sababu ya kupunguza, kwa sababu tukiangalia market price ya maeneo ya maduka yaliyoko hapa nje stendi yanaenda 600,000, 700,000 mpaka milioni. Hapa wanalipa 450,000 ndio the highest stendi ya Moshi. Kwa hiyo ukiangalia hata thamani ya market price ya vibanda vinavyozunguka hapa unakuta kwamba iko juu sana. Kwa hiyo ndio maana nasema tutaangalia sababu, kama tuna sababu labda uchakavu au sababu nyingine yote ambayo inaweza kuconvince serikali kwamba tuna haja ya kuwapunguzia, basi mchakato ule una nafasi kwa sababu utakuwa ni wa mwaka ujao wa fedha. Kama hapana sababu ya kupunguza, basi tumewaeleza wananchi wetu kwamba kama hapatakuwa na sababu ya kupunguza kutokana na market price iliyopo sasa hivi, basi hatutakuwa na sababu ya kupunguza kweli. Ukweli ni kwamba hawawezi kufanya biashara ya maduka peke yao. Kila stendi ina machinga, na hawa machinga sisi na wenyewe tunawapenda kama tunavyowapenda wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo kama serikali hatuwezi kuondoa machinga stendi ili tuache watu wafanyabiashara wa maduka waweze kuuza. Soko ni huria, wana uwezo wa kucompete. Tunachoangalia tu ni kwamba machinga wasivunje sheria wakaenda kukaa labda mbele ya maduka ya watu. Hapana, tunajua machinga kwanza tumeshawasetia maeneo ambayo wanatakiwa, kuna zone ambazo wanatakiwa wasivuke ili wengine waweze kufanya biashara.
Shukuru uongozi wa serikali kwa kutuitikia wito wetu na tunatekeleza maagizo yao waliotupa kwamba tutaendelea na mchakato huu mpaka pale ambapo tutakapofikia mwafaka. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuitikia, hasa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa wamekubali wito wetu na changamoto zetu wametuahidi kuzishughulikia. Tunashukuru sana uongozi wa serikali ya sasa.